Yes, bro, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia anza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja studio ambazo zinaendelea kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa au the from Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kumshushia matusi mwanadada Nandy ambaye ni msanii wa kike hapa nchini Tanzania. Hii ni kutokana na Nandy bana siku ya jana kusambaza taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii kumhusu mfanyakazi wake, hapa namzungumzia bidada Memo. Na siku ya jana, kama ni mpenzi mfuatiliaji wa mitandao, itakuwa rahisi sana kuelewa hiki ambacho kimekuwa kiendelea tokea siku ya jana mpaka hivi leo kumhusu mwanadada Nandy na familia yake, kwa maana kwamba Nandy kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya jana aliposti caption huku akimwambatanisha mfanyakazi wake Memo na kuandika kusema kwamba Memo, umejua kuniliza siku ya leo. Kweli ni kwamba sikutegemea kama ungeweza kumaliza vibaya siku yangu kama hivi, kwa maana kwamba nimeumia na kiukweli sikukutegemea kama ungeweza kunifanyia haya. Sasa watu wengi walitamani kufahamu ya kwamba kuna nini ambacho kilikuwa kiendelea kwenye familia ya mwanadada Nandy. Huyu Memo alimfanyia nini mwanadada Nandy? Watu wengi walitamani kufahamu na kuanza kuhoji hiki ambacho kilikuwa kikiendelea kwa mtandao wa kijamii kumhusu mwanadada Nandy na familia yake, mpaka pale rafiki wa mwanadada Nandy, hapa namzungumzia mwanadada Gladness Kifaluka aka Pili Kitimtim bwana, aliweka wazi na kusema kwamba hiki ambacho kimekuwa kiendelea kutrend kwa mtandao wa kijamii, japokuwa sina uhakika nacho kwa asilimia zote, Nandy mwenyewe atakuja kuzungumza, lakini ukweli ni kwamba za chini ya kapeti zinaeleza huyu Memo bwana amemtumbukiza kwenye jaba mtoto wa Nandy. Kwa hiyo hivi sasa wamekimbia hospitali kwenda kuangalia afya ya mtoto, kwa maana kwamba wapo wanasikiliza majibu. Sasa baada ya taarifa hiyo bwana, watu wengi walizungumza mengi sana kusema kwamba hiki ambacho kimemtokea mwanadada Nandy kiliwatokea watu wengi wenye wafanyakazi ndani, kwa sababu maisha ya wafanyakazi wanapoishi na watoto bwana huwa yanakuwa ya manyanyaso, kwa sababu juzi kulikuwa kuna taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba mfanyakazi wa ndani alimgongelea na msumari mtoto wa bosi. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba hawa wafanyakazi bwana, mambo ambayo wamekuwa wakiyafanya kiukweli yanastahili kupata adhabu kali, kwa sababu imekuwa kama vile ikiwatisha baadhi ya watu juu ya wafanyakazi wao wanapoishi nao ndani. Kulikuwa kuna comment nyingi sana, watu comment juu hiki ambacho kilikuwa kiendelea kutrend na watu kusema kwamba ukweli ni kwamba kwa hiki ambacho amekifanya huyu Memo kwa mwanadada Nandy anastahili adhabu kali sana. Sasa baada ya maneno kuwa mengi, kuna baadhi ya mashabiki hawakuamini hiki ambacho kiendelea na kusema kwamba huenda ilikuwa ni kiki tu ambayo mwanadada Nandy ameitengeneza ili aweze kutrend kutoka jamii, japokuwa baadhi ya watu walisema kwamba anawezaje kutengeneza trending anamhusisha mtoto wake. Ukweli ni kwamba hiki kitu sio kizuri, kwa maana kwamba kama vile anamchulia hivi mtoto wake. Sasa baadaye, baada ya maneno kuwa mengi sana, tuliona mwanadada Nandy na mzee mzima Billnass kama vile ametoka hospitali na mtoto akiwa na mwanadada Memo, na maneno pia yalikuwa mengi sana watu kusema kwamba hiki bana kama sio kiki au kama sio nyimbo ambayo inatoka, basi mwanadada Nandy kuna tukio ambalo anataka kulifanya hapo, lakini kusema kwamba huyu mtoto eti amepata changamoto kwa huyu Memo, sidhani kama ni kweli kwa huu muonekano, kwa maana kwamba Nandy hakuonesha ile situation kama vile imemgusa hivi, kwa maana kwamba huyu ni mtoto wake wa kwanza, na kama ingekuwa kweli huyu Memo alimtumbukiza kwenye jaba, basi kwa huu muonekano ambao tulikuwa tumemwona nao jana mwanadada Nandy, very sure kwamba mashabiki wakasema kwamba hii ni trending au kuna kitu ambacho kinatengenezwa. Sasa baada ya maneno kuwa mengi kutoka jamii, tumeona siku ya jana hiyo hiyo waliachia nyimbo bwana inayojulikana kwa jina la Totolimi, na mwanadada Nandy alimshirikisha mume wake Billnass, na nyimbo hiyo bwana kiukweli imekwenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa siku ya leo pia kupitia ukurasa rasmi wa Instagram ya mwanadada Nandy amemshukuru sana mfanyakazi wake wa ndani na kusema kwamba sikutegemea kama video ingekuwa kubwa namna hii, kwa sababu haya ambayo tumeyafanya kiukweli yamekuwa maigizo ambayo yamegusa hisia za watu wengi sana, ametengeneza mazingira ya kuipromote nyimbo yetu. Kweli ni kwamba ninakushukuru Memo, na kama ulivyoniambia kwamba wewe ni mwigizaji, basi ni kweli uigizaji wako nimeuona humu ndani na utaendelea kuwa mkubwa siku zote juu hiki ambacho tumeendelea kukifanya mimi na wewe. Alimaliza kuandika mwanadada Nandy kupitia ukurasa wake wa Instagram juu hizi ambazo zimekuwa zikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa baada ya Nandy bana kuandika maneno kama hayo, kuonekana kwamba kama vile amempongeza hivi mfanyakazi wake kwa huu ushenzi ambao aliufanya kutengeneza mazingira kuwafanya mashabiki kuhisi kwamba ni kweli Memo alimtumbukiza kwenye jaba mtoto wa Nandy, dhahiri shida kwamba mashabiki kama vile walimind. Sasa kupitia ukurasa rasmi wa Instagram ya mwanadada Mange Kimambi bwana all the way from Marekani, ameachia caption ambayo imeonekana kwamba moja kwa moja amemgusa mwanadada Nandy na kumwambia kwamba hiki ambacho umekifanya leo umekifurahia, lakini kuna siku kitakuja kukutokea puani na utajuta, kwa maana kwamba siku zote maisha ya mwanadamu ni mwanadamu mwenyewe. Unapojitabiria jambo au unapotengeneza jambo kwa kuhisi kwamba labda kujipatia kipato au labda sifa, ukweli ni kwamba haya mambo yatakuja kukutokea puani hapo baadaye.
Endapo kama tatizo litatokea kweli kwa huyo mtoto wako. Nikupe tu mfano, jirani yangu huko Marekani ambapo nakaa alikuwa hivi hivi ana hizi trending na rumors kama hizo ambazo umekuwa ukizifanya kwa mitandao ya kijamii ya kumsingizia mtoto wako, na yeye pia alifanya hivyo hivyo kumsingizia mtoto wake, alafu baadaye ikaja ikaonekana kweli mtoto wake alikutwa na umauti. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba kwa hiko ambacho unakifanya unatakiwa uombe msamaha mashabiki zako, lakini pia umwombe msamaha mtoto wako kwa kumdhalilisha kwa mitandao ya kijamii juu hiko ambacho umekifanya. Na unajenga taswira gani kwa mtoto atakapokuja kuwa mkubwa afu akaja akaona kwamba mama yake na akili timamu umeweza kutengeneza taarifa ambazo za uongo kumzushia mtoto wako kama vile amekufa. Ukweli ni kwamba ni kitu ambacho sio kizuri na kinastahili kukemewa. Pesa na umaarufu visikufanye kutengeneza mazingira ya kumpoteza mtoto wako. Alimaliza kuandika mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram na kufika mbali zaidi kusema kwamba asilimia kubwa ya wasanii kutoka Tanzania bana wana njaa sana, kwa hiyo wamekuwa wakitafuta sana trending ili waweze kumake headline kwa mitandao ya kijamii ili waweze kujipatia kipato. Anaacha kuomboleza msiba wa Dida, anatengeneza mazingira ya kuanza kupoteza huo msiba wa Dida, kwa sababu kwa hiki ambacho amekuwa kikifanya imeonekana tu kwamba kama vile kutengeneza mazingira ya kupoteza huu msiba wa Dida ambao umekuwa viral sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na yeye pia alihusishwa kutofika kwenye msiba wa Dida. Hii ni kutokana na watu wengi kuzungumza kusema kwamba mwanadada Nandy na Dida bwana walitoka na mzee mzima Ruge Mutahaba bwana, kitu ambacho kilikuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya mashabiki kuzungumza maneno kama hayo ambayo ameanzisha mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram kumchana makavu bidada Nandy kwa kutangaza taarifa za uongo kumzushia mtoto wake amedumbukizwa kwenye jaba na mfanyakazi wake Memo bwana. Kumbe walikuwa wakitengeneza mazingira ya kuachia hii video yao inajulikana kwa jina la Toto Limi, na mpaka hivi sasa iko kwenye ukurasa wao wa YouTube na kiukweli imetembea kweli kweli kwa hii rumors ambayo wameitengeneza. Sasa wewe mpenzi Football Media, una nini cha kuzungumza juu hiki ambacho nikizungumza Mange Kimambi? Unaungana naye au unaungana na mwanadada Nandy kutengeneza hizi rumors za kumzushia mtoto wake amekufa ili aweze kutrend kwa mitandao ya kijamii kwa kumsingizia kwamba alidumbukizwa kwenye jaba na mfanyakazi wake wa ndani kwa kumtumia rafiki yake Gladness Kifaluka? Mdrop ya comment hapo chini juu ambacho kusogezea. I hope mmeenjoy mtufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kale mko na trend Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusala nasi bwana kwa kubonyeza neno la subscribe, lakini pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakurahisisha sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend Bio Media kwa wakati bana. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.